Kaka Shabani, kwema?
Naam, kwema, nashukuru Mwenyezi Mungu, niko poa kabisa. Naam.
Bwana, tupo kwenye hamasa ama naweza nikasema ni maandalizi ya kuelekea Simba Day. Kwanza siku ya leo mmejisikiaje kufanya jambo kama hili ambapo kila tawi linakwenda kuzindua, kila msimu mnazindua matawi mapya katika kila kituo?
Kwanza niwapongeze viongozi kwa hiki walichokifanya, lakini kwa sababu hii shughuli haikuanzia leo, nadhani uzinduzi wetu mkubwa kabisa ulifanyika Mafinga, lakini leo ni Jumatano ya matawi. Tumeanza kufungua tawi Kibamba, then tumemaliza Kibamba, tumekuja Bunju Mo Simba Arena. Niwapongeza na wao, lakini baada ya hapo nadhani tunaenda kufungua tawi lingine Kunduchi. Kwa hiyo katika hili niwapongeze, lakini hii ni wiki ya Simba, wiki ya Simba, na kuna tamasha letu kubwa ambalo sisi na ndo waanzilishi. Kwa hiyo katika muendelezo ya kile kitu tunachokifanya ndio maana tunaenda kufungua matawi. Kwa hiyo niwaambie kila wakati unapofikia au hata isiwe kipindi hiki, Simba asili yetu ni matawi. Kwa hiyo kama mtu yoyote katika eneo lako mmejiorganize, mmefanya kinachotakiwa, fungueni matawi ili matawi yawe mengi inshallah.
Jana ndugu zenu wa upande wa pili kwa maana Young Africans walizindua pia hamasa zao pale Mbagala Zakhem. Lakini wao walisikika pia wakiendelea kushindilia kusema kwamba wameiandaa nyundo kwa ajili ya kupiga kichwani katika msimu mzima. Kila ambaye anakutana nayo anapiga kichwani. Isivyo bahati leo nataka pia nikuwaulizeni nyie kwa upande wa Simba, nyie mmeandaa nini? Wao wameshaandaa nyundo yao.
Sisi klabu yetu ya mpira, klabu yetu ya mpira, na ndio maana umekuta hata jezi yetu haina mafumbo. Ina vitu vya hela. Ina Simba Sports Club ambayo ndo klabu, ina Jayrutty hela, ina Mo Cola pesa, ina Mbet pesa, ina Mo tena, ina hivi Betway pesa, ina Mo Foundation pesa. Kwa hiyo wao kwa akili zao ndio maana wamechukua kiatu cha chooni wamekiweka katika jezi. Wameweka namba 90 90 katika jezi. Haziingizi chochote. Kwa hiyo hao wenyewe ni akili yao. Ila sisi tunataka kuambiaje? Vichwa tunavyo, waje tutawapa. Si wanataka vichwa, tutawapa. Vichwa tunavyo vya kutosha tu, wasiwe na wasiwasi. Ila kila mtu aje kwa wakati yake na staili yake. Vichwa tutawapa, hamna tatizo. Simba kwa vichwa tunavyo vichwa, tutawapa.
Lakini wao wamesema wameandaa kwa ajili ya kila mmoja, sio nyie kama mlijishtukia hivi.
Wamependa vichwa vyetu. Kwa hiyo sisi tutawapa vichwa inshallah. Yaani kwa sababu tunataka vichwa. Mwanaume mzima anadai vichwa jukwani. Nataka kichwa, basi sisi tutawapa kichwa. Sisi vichwa tunavyo. Tena vizuri wamesema wenyewe, wanataka kichwa ambacho kina kipara kama cha Misugi Mikoi. Sasa wewe kichwa chako iko kipara. Ina maana kuna kichwa chao wanachokisema. Mimi changu kina kipara. Kuna kichwa chao wanakitaka, tutawapa kichwa.
Kuelekea pia kwenye siku yenyewe ile ya tukio, wachezaji wengi ambao mmewasajili, vipi kuhusu yule ambaye mliahidiwa pia na Jayrutty? Ndio hiyo surprise ambayo tunaisikia kwamba siku ya Simba Day kutakuwa na surprise.
Kuna watu walijua usajili umeisha, ila jana tumetanguliza vyumba viwili ambapo watu walipiga makelele mengi na fitina. Maana leo inaonekana watu leo watafiti, leo watu watabiri, yo mchezaji anaenda kule nangu anakufa, Yakubu anakufa kiwango, kwani we mganga? Sisi ndo klabu ambayo tumekuza wachezaji mpaka za Ulaya. Ligi 1.
Kina mbwana
Mchezaji gani kacheza Ligi 1 katokea kwenye timu zao? Sisi tumemchukua tena mzao wa Mbagala. Tumemkuza mpaka sasa hivi anacheza Ligi 1 Ufaransa. Sasa kuna watu wanatengeneza maneno. Tuwaambie hivi, ahadi ya tajiri Jayrutty, kwanza mwezi wa 10 hatupandi tena gonga nyoka. Gonga nyoka najua mabasi hayo kama hayo malori malori. Tunapanda chuma cha hatari kuanzia mwezi wa 10 hatupandi gonga nyoka.
hizo safari za wapi?
Magonga nyoka ya hapa hapa Dar es Salaam. Tukimaliza hapo, bosi katuambia siku ya Simba Day analeta mtu wa kufunga usajili, afu watu wote wanatulia kama alivyoleta uzi. Unaona uzi hapa?
Kwamba kaka Shabani
Yaani jua kali, lakini mimi hapa mimi nasikia nasikia AC yani kama upupu.
unataka kuniambia kwamba hamjamaliza?
Sasa tunamaliza vipi wakati sina mipango? Walisema hela hatuna. Goma Ismailia, Goma Cairo. Hela wanayo tajiri. Mtu anamwaga mkewe na familia yake anaenda Kinondoni KMC pale. Akirudi anaenda kumchamba mtoto wake mavi, anaenda kwenye mazoezi. Leo wameondoka, wameenda Kigamboni. Uwanja wanaofanyia mazoezi, gari ikipita inatoka kuchukua bamia kule na nani nyanya Kimbiji. Vumbi lote linafuata wachezaji. Uliza mnyama yuko wapi?
Wenyewe wanasema kwamba katika hilo ambalo nalizungumza kwenye mafanikio ambayo waliyapata labda katika hiyo misimu minne, huenda pia wameyapata kutokana na pre-season walikuwa wanafanya nyumbani.
Hamna mafanikio. Mafanikio gani wamepata niambie wewe?
Wamechukua NBC mara 4.
Sisi tumebeba NBC mara 4.
Wamecheza fainali pia, walisema hivyo, fainali ya kombe la shirikisho
Tumecheza fainali ya pili juzi tu hapa. Na timu yetu namba 5. Wao wamechukua NBC hiyo mara 4, namba ngapi waulize?
12.
Hawana maslahi. Hata 10 bora hawapo. Mtu ambaye hajabeba muda mrefu yuko namba 5. Wao namba 12. Haya 0 nani hapo?
Wa namba 5 na namba 12 0 nani? Waendelee kawaulize. Ndio maana tunawaambia hivi, wametaka kichwa. Tena kichwa kama cha Kisugu hakina kipara, tutawapa.
Kichwa.
Wanadai vichwa majukwani, nataka kichwa. Vichwa tunavyo. Vichwa watapata vichwa, si hatuna wasiwasi. Tutawapa, hamna tatizo.
Shukrani sana.
Nashukuru sana. Mbona?